Wataalamu wamezigawanya elimu anazosoma mwanadamu zote katika magurupu matatu. Tabana hizi nzigawanyo, sitaki mtu kishatokea nijadili huko kwenda, lakini kuna mwingine amenena zinne, kuna mwingine, kila mmoja aangalia angoli yake. Kwa angoli hii ninaozungumza mimi, wamegawanya gurupu tatu. Kuna elimu wameziita elimu za sayansi, al-ulumu tabi'iyya Kiarabu. Kuna elimu wameziita elimu za kijamii, al-ulumu ijtimaiya, ambao wengine hizi za pili na za tatu zifanya moya. Kuna na nyingine wameziita al-ulumul insania, elimu za kibinadamu, ambao za kijamii mara nyingine pia zaingizwa kwenye za kibinadamu. Lakini huyu alogawanya mara tatu ana lengo. Lengo ni hili, auliza suala, elimu yoyote unaoingia kuisoma, elimu yoyote, kwa watu walosoma wote wataelewa maneno haya, kila mmoja kwa upande wake, ina kitu kinachoitwa manhajia, methodology yake ya kuisoma ile elimu. Mfano leo elimu za sayansi, chochote tunachotaka kukitafiti, kukithibitisha, kukikanusha, kukieleza, kukifafanua, utaenda maabara, wanaita manhaju tajriba, utadili nacho kimaabara. Sasa maabara ya kizamani, ya kileo, teknoloji imeendelea, ulikuwa ukitumia chombo gani, watumia chombo gani, utaenda maabara. Hivi ndivyo wanavyoamiliana na elimu za kisayansi. Tukio lolote, maradhi, nini, haya tuyaweke kando. Lakini leo ukipambana na tatizo la kijamii, amekuja mtu yuwaendesha, yuwaharisha, amekutana na wewe kama mtaalamu wa kisayansi ama daktari, utaamrisha kufanywe nini? Utampima choo, utampima damu, yani utakwenda kwenye mfumo wa nini, wa kimaabara kuidentify matatizo yaliyoko ili uweze kutoa nini, suluhisho. Kumekuja tatizo la kijamii. Mathalan leo katika matatizo yanayokabili jamii yetu ni mukhaddarati. Vijana waathirika na madawa ya kulevya. Utalipeleka maabara? Ha? Kama mwanajamii sasa, pale alikuwa ni daktari, kama mtaalamu wa kijamii umeletewa kwamba hii jamii ina tatizo hili, utali-identify vipi? Ulijue saizi yake na madhara yake na matokeo yake na vipi tutalitibu, utalitia kwenye maabara gani? Mwanaelewa vizuri sana. Na hapa ndipo pale mnapoambiwa mara nyingine mainjinia hushindwa kuendesha jamii kwa sababu methodology za kudili na mashini ni tofauti. Sitaki kuunga mkono maneno haya, ni tofauti na methodology za kudili na nani? Na mwanadamu. Calculation kule ni 1 plus 1 plus 2 plus 3 itakuja kadhaa, huku si sampulio. Wanasema ni manhaj tahlili, uchambuzi kwa lugha ya Kiswahili. Itakubidi ulifanyie research lile tatizo, ulichambue, uende ground, uhuji watu, ufuatilie. Mwajua nyinyi zile research za kijamii mpaka uweze kuliweka lile tatizo mbele yako ni hili. Na hapa ndipo nataka munisikize sana na musichoke kwamba nazungumza kwenye elimu. Tatizo kubwa tulilonalo sisi katika kuamka, namna tunavyoyaeleza matatizo ya jamii yetu si kweli. This is the big problem.